Huo unyonge. Ndio maana wanafanya maandalizi makubwa sana wao wenyewe binafsi, wakihimizana, wakipambana kuhakikisha kwamba wanajitengeneza vizuri kuelekea katika mchezo huo. Lakini sehemu ya pili ya kimaandalizi ni sehemu ya kiufundi, ni kwa namna gani mwalimu anawatengeneza vijana wake na kutengeneza mfumo kwa maana ya game plan kuelekea katika mechi yetu husika. Mwalimu anatengeneza game approach ya kidesign ambayo itaweza kumpa ushindi mzuri siku ya tarehe 19. Na eneo la tatu ni eneo la utawala. Viongozi wanahaha usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanaiandaa timu iende ikapate ushindi. Viongozi na sisi hatupendezwi na aina ya matokeo ya kufungwa na mpinzani mmoja mara nyingi. Kwa hiyo tunafanya maandalizi makubwa tukishirikiana na wadau kutoka sehemu mbalimbali, kwa maana wanasimba, wanachama, mashabiki, kila mtu.